Heri ya Christmas wewe unayenitazama, rafiki yangu mpendwa wa YouTube, mwana familia wa familia hii ya channel ya Dr. Chris Mauki. Heri ya Christmas. Amezaliwa. Amezaliwa kwa ajili yetu. Heri ya Christmas, bila kujali imani yako yoyote. Heri ya Christmas kwa sababu umepata muda na familia, umetulia, umepumzika. Heri ya Christmas. Heri ya Christmas. Merry Christmas. Wewe na familia yako, wewe na mke wako, wewe na mume wako, wewe na mpenzi wako, wewe na watoto wako, wewe na ndugu zako. Naomba unisaidie kuambia Dr. Chris anawaambia heri ya Christmas. Lakini pamoja na Christmas hii tusiache ipite bila kupata kidogo kitu cha kukusaidia. Usiache kupata kidogo kitu cha kukusaidia. Jambo la kukusaidia. Mambo haya manne usiyasahau kwa mwaka huu. Usiyasahau mambo haya manne Christmas hii. Usiyasahau mambo haya manne Christmas hii. Kumbuka, usiyasahau mambo haya manne Christmas hii. Jambo la kwanza, furahi, shangilia, ni Christmas. Lakini jambo la kwanza la muhimu, focus au weka mkazo kwa watu wako wa karibu. Focus na weka mkazo kwa watu wako wa karibu. Jenga mahusiano nao, wape muda wako. Hichi kipindi cha Christmas sio kipindi cha kuwa na marafiki peke yao ukawasahau familia yako. Ukawa unakunywa tu ukasahau mke wako. Ukawa unavizunguka zunguka tu ukasahau mume wako. Ukawa unakuwa huko na huko na huko tu, si shughuli za kanisa, shughuli za nini, umeenda kule, umeenda kule za ndugu, alafu ukasahau watoto wako. Nafahamu kabisa wengi wetu tunakwenda vijijini nyumbani kwetu na kukaa na babu na bibi na watu wengine na watoto. Muda huu ni vizuri watoto wakae na babu na bibi, lakini sio wakati wa wao hawakuoni kabisa. Wewe ndio unazunguka mchana unarudi usiku, labda umelewa, au ni hotelini, hawakuoni. This is a time to be together. It's a time kuwa na familia yako, kufurahi nao. Wakati ulikuwa miezi mingine walikuwa hawakuoni, uko busy, unatafuta pesa, unawaambia unatafuta ada. Sasa hichi kipindi cha siku chache, just be with them, kula nao, wasikilize, wape masikio yako, waambie unawapenda, waulize wanakupenda kiasi gani. Jambo la kwanza, focus kwa watu wako wa karibu, boresha mahusiano nao, ongeza quality ya mahusiano nao. Jambo la pili, punguza mazungumzo ya kazi na majukumu mengine. Pumzika jamani, pumzika. Christmas ni siku mbili tatu tu hizi, wengine mna siku 4 5 ya wiki, wengine mna mwezi. Get rest my friend, pumzika. Mili yetu inahitaji kupumzika. Ndio maana huwa nafundisha topic inaitwa work life balance. Pumzika, balance ya maisha. Utapoteza maisha yako, utaumwa, utachoka, utapata stress, utapata depression. Get rest. Punguza kuongea kuhusu mzigo, leta mzigo, wameuza, hawajauza, soko lipo, soko lipo, uchumi umekwenda, umepanda, umeshuka, hali mbaya, hali nzuri. Just get rest. Pumzika kuongea hizo mambo kwanza sasa hivi. Ongea na watu wako, pumzika, ongea na watu wako wa nyumbani, ongea na mke wako na mume wako, lala, mlalie kwenye paja zake, mlalie kwenye, angalieni TV pamoja, chezeni game pamoja, kama ni kwenye hoteli mliotembelea au ni nyumbani kwenu kijijini. Just get rest, go have fun. Have fun. Ukienda kuogelea watoto nenda nao. Tulia, pumzika, get rest. Jambo la tatu, kumbuka watu. Wakumbuke watu. Narudia, wakumbuke watu. Watakie heri ya Krismasi. Wasalimie, wapigie simu. Hichi ndio kipindi ambacho umepumzika, umetulia, unamkumbuka, shangazi fulani sijamsalimia siku nyingi, rafiki yangu fulani, classmate wangu, sijamsalimia siku nyingi. Watakie heri, wawish. Alafu avoid sana zile message za zile forwarded message, zimeshaandikwa na wazungu huko, zimeshaandikwa na watu gani, zimetengenezwa. Mimi I don't like them.
Create message kwa akili yako mwenyewe, kwa ujumbe wako mwenyewe. Somebody will feel special. Mwambie fulani fulani, Joseph, Ibrahim, Kevin, nashukuru kwa sababu umekuwa partner mzuri. Asante kwa sababu umekuwa pamoja na mimi. Asante kwa sababu ulikuwa mteja mzuri wa biashara yangu. Nafurahi na tutaendelea kufanya pamoja, tutakutana na kufanya mambo mengi mwaka kesho. Asante kwa sababu ulinisaidia. Na kushukuru kwa sababu ulisimama na mimi kwenye msiba wa ndugu yangu. Sasa andikia message na jina la mtu. Ikiwezekana kama utaicompose ya picha sawa, otherwise ukishindwa don't forward them. Andika hata message ya kawaida ambayo ni specific kwa mtu fulani. Mimi bana, message za forward don't send me. I don't like them. I don't like the forwarded message. Sio zako, hazikutoki moyoni. Imekuja unaiforward tu, imekuja unaiforward. Mimi I hate them. Sizitumagi kwa watu na mimi sizitaki, sizipendi. Niandikie mimi kwa jina langu na mimi nitakuandikia kwa jina lako ikiwezekana. Kumbuka watu, wasalimie watu. Ndio muda wa kujenga mawasiliano ya kesho na mahusiano mazuri ya kesho. Jambo la nne, epuka tabia na matendo hatarishi. Epuka tabia na matendo hatarishi. Matendo hatarishi. Epuka kunywa kupindukia, kulewa vya kutisha, kuendesha kwa kasi sana, kurudi usiku, kutembea usiku wa manane, kutokuwa mwaminifu, uvutaji wa vitu vya ajabu ajabu na maisha yasiyo ya mazuri. Pamoja na kwamba umetafuta pesa mwaka mzima, haimaanishi zikuue Krismasi. Umetafuta muda mwingi wa kufanya kazi ukataka upumzika, haimaanishi ndio uharibu afya yako na mwili wako na afya yako ya akili. Hapana, hapana. Epuka matendo matendo hatarishi au tabia hatarishi. Kwa sababu gani? Yako maisha baada ya Christmas, my brothers and sisters, yako maisha. We have life after Christmas. Ndio maana mara nyingi Christmas, mwaka mpya, watu wanajaa sana polisi, watu wanajali sana, jaa sana sero. Siku chache za mwaka unaofuatia mahakama zimejaa, na hii wiki ya kabla kwenda mwaka mpya mahakama zimejaa kwa sababu makosa mengi ya jinai. Why do you do that? Tulia na watu wako, kaa nao, tumia nao muda. Ya nini usiku mkubwa unahangaika hovyo? Epuka matendo hatarishi. Haimaanishi huu ndio wakati wa kulala na kila mtu kwa sababu unasherehekea. Usherehekei watu, unasherehekea wewe na kumfurahia Mungu. Usijiingize katika tabia hatarishi kwenye Christmas hii ambazo zitaathiri afya yako, zitaathiri mahusiano yako, zitaathiri reputation au sifa yako. Haya mambo manne yatakusaidia Christmas hii kuifanya iwe bora yamkini kuliko hata Christmas za miaka mingine. Heri ya Christmas. Naitwa Dr. Chris Mauki.